Kweli, eh?
Ehe.
Okay, sawa. Na kwenye hilo swala la kuzungumza na watu, unajua unapokutana na mtu for the first time, nataka nijue ni vitu gani ambavyo ni vizuri kuzungumza naye. Kwa sababu unapokutana na mtu ukaanza kumuuliza, "Hey, unafanya kazi gani?" Ataona kama unaenda deep sana kwenye maisha yake. So ni maswali gani ama ni mambo gani ambayo unapokutana na mtu ambaye hufahamiani naye uweze kuzungumza naye angalau na mimi nijue, ili huko sehemu nyingine huko nikiwa naenda au wanaotazama wajue kwamba sasa ukikutana na mtu mara ya kwanza jitahidi basi usimuulize ulize mambo ya kazini kwake. Yaani for the first time unaanza kumuuliza mtu, yaani unamuuliza mtu so deep mpaka anaogopa.
Huyu anaenda kujua nini?
Kwa hiyo ni mambo gani ambayo unapokutana na mtu for the first time angalau uzungumze ili kuweza kutengeneza connection nzuri ya mazungumzo kuweza kuendelea?
Okay. Cha kwanza, just know kwamba watu wengi hawapendi kujudgiwa ama kupointiwa fingers ama kama vile kuchambuliwa fulani. Binadamu karibia wote hatupendi.
Ni kweli, eh?
Kwa hiyo epuka maswali ambayo ni very personal. Yaani hiyo ni ya kwanza. Epuka maswali ambayo ni personal. Ukiona hichi kitu hata mimi ningeuliza ninge sita kidogo kujibu, usiulize.
Kweli, eh?
Ehe. Usimfanyie mtu kitu ambacho hupendi Ehe.
Kufanyiwa. Eh, kweli.
Cha pili, maswali ambayo ni mazuri kuulizana, kama mmekutana labda kwenye event, mmekutana hospitali, mmekutana nyumbani, kokote kule, angalia mazingira. Mazingira ndio yatakayokufanya wewe ujue nimuulize huyu mtu kitu gani.
Kweli kweli.
Huwezi kukutana na mtu hospitali ukaanza kumuuliza, "Hivi juzi ulienda party ilikuwaje?" Mtu atakuona Inakuwa mtu yuko hospitali ana uchungu wake pale, ujue amekuja yeye mwenyewe anaumwa au ana mgonjwa.
How come?
Kwa hiyo angalia kwanza mazingira ndio uweze kumuuliza yule mtu. Na kama ufahamiane naye, kujuana kwa majina, kusalimiana, vipi unaendeleaje, ni mambo ya kawaida sana.
Ndio.
Ehe, na ni vitu ambavyo vinamtengeneza mtu ajione kama okay, anathaminika. Ameniulizia hali yangu. Na mimi nimemuuliza akaniambia. Hasa pale kwenye ile ukishamuuliza tu mtu unamuona kabisa body language yake imepokeaje ulivyomuuliza.
Kweli.
Amejibu tu, "Ah, safi, inaendelea vizuri." Ukishamwona unaona kabisa, ah, kumbe hajakaa kama kuna kitu ambacho hajapenda kuuliza. Unaendelea sasa, labda mko sehemu gani, leo kuna joto sana, yani mnashangaa tu mna flow kutokana na mazingira, lakini sio unaanza kile kitu ambacho it's very sensitive mpaka yule mtu anaona, oh, ametumwa huyu kuja.
Okay, umezungumza body language hapo. Body language bwana, watu wengi tutakao tuifahamu kidogo, kwa sababu tumekuwa tukidanganywa sana kwamba ukimwangalia mtu machoni sijui unaweza ukajua huyu ana matatizo gani. Ni kweli kwanza hiyo kitu?
Inategemea.
Inategemea.
Ehe, inategemea.
Kama mtu machoni, huyu ana matatizo.
Ndio. Ana tatizo fulani.
Ni matatizo gani ambayo mtu anaweza akafahamu kwa kumtazama mtu machoni?
Ah, sasa hiyo tukienda kwenye kisayansi madaktari sana.
Ah, hiyo na daktari.
Akikuangalia huyu ana homa ya njano, maini sijui.
Ah, of course. Lakini si kuja kwanza. Okay, bado tunazungumzia swala zima la body language. Body language, naomba unifafanulie hata body language mbili tatu hivi niweze kujua body language inahusu nini, sababu kizungu bwana, body language yani kwa mfano kuongea, kutembea, ndio hivyo au ni vitu gani swala la body language?
Body language ni kama